Yes, huenda penzi la kwake Diamond Platnumz pamoja na mwanadada mrembo Miss Rita tayari limesharudi na ama tayari limesharejea, kwa sababu kile ambacho anakiposti mrembo huyo Miss Rita kimekuwa ni kitu ambacho kinawashangaza wengi sana na kuacha maswali kwa watu wengi sana kuhusiana na zile caption ama zile nyimbo ambazo anakuwa anaandika. Tunafahamu kwamba juzi walikuwa na ugomvi kati ya Miss Rita pamoja na Zuchu na walirushiana vijembe. Tunafahamu kwamba Zuchu alikuwa na kigoma chake akiwa na mama yake nyumbani kwake, akawa ametuma salamu kwa Miss Rita, lakini pia baada ya hapo, baada ya kutuma salamu, naye pia Miss Rita alikuja akamjibu Zuchu kwa kuandika bonge moja la essay kule kwenye Insta story yake. Sasa baada ya hapo sasa imekuwa ni miendelezo, kila siku Rita amekuwa ni mtu ambaye anaposti pengine mafumbo, pengine nyimbo ambazo zinaonesha kabisa kwamba ni zinatupa madongo kwa Zuchu. Na siku ya jana aliweza kushare nyimbo, aliweza kushare video clip akiwa kwenye Insta story yake akiwa peke yake akiwa anajisnap, lakini nyimbo hiyo ilikuwa ni nyimbo ambayo alijirekodi na nyimbo ya Diamond Platnumz, nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Wala Haunisumbui. Ni nyimbo ambayo tayari ishatoka kitambo, lakini yale maneno ambayo yalikuwa humo ambayo Diamond Platnumz aliyaimba ndio ambayo yamefanya watu sasa waweze kuibua maswali. Je, tayari Miss Rita amesharudiana na Diamond Platnumz? Kwa sababu unaweza pia ukajiuliza anapata wapi jeuri ya kuweza kumjibu Zuchu kwa maneno ya kujiamini tena kupitia nyimbo za Diamond Platnumz kama vile. Sasa mimi nitakusomea baadhi ya lyrics ambazo alijiposti nazo, aliweza kushare wimbo huo kupitia Insta story yake Miss Rita. Lyrics hizo zilikuwa zinasema hivi. Anasema kwamba unaowatuma kuntukana siogopi michambo wala mashushu, kutwa kwa mapeji feki kama lokole inahusu, mkwe hakutaki mwenzangu pole mbona kuntu. Ndio maneno ambayo alijiposti nayo Miss Rita kupitia Insta story yake, tena ukiwa ni wimbo wa Diamond Platnumz kama ambavyo nimekuambia, wimbo unafahamika kwa jina la Wala Haunisumbui, wimbo ambao tayari ushatoka kitambo. Lakini pia ukiachana na huo wimbo, kuna nyimbo ambayo alijirekodi pia nyuma. Nyimbo hiyo ilikuwa pia ni ya Diamond Platnumz na akaandika kwamba ni my favorite song. Lakini pia kuja kwenye hii video, ni video ambayo alikuwa amejiposti nayo Insta story, lakini akawa ameandika ujumbe kidogo ambao tena ukaibua maswali kwa watu wengi. Wakati akiwa anajisnap na wimbo huo, akawa ameandika hivi: guys, be ready for upcoming new video kijakazi wetu featuring my love. Akawa ameandika hivyo kwa maana ya kwamba anawaambia watu wakae tayari kwa video mpya ambayo inakuja hivi soon ama hivi karibuni, ya kijakazi wake, kwa maana ya kwamba ni Zuchu pamoja na akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz ambaye ndo mpenzi wake, ambapo wengi ndo wametafsiri hivyo. Sasa unaweza pia nao ukajiuliza maswali mengi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba hivi karibuni zilionekana video ambazo zilimuonyesha Miss Rita akiwa ameenda kuwasili polisi, na watu wengi wakawa wamesema kwamba Diamond Platnumz ndo amemshitaki mrembo huyo, lakini pia haikufahamika kwa sababu pia zilikuwa ni sio taarifa rasmi kuhusiana na kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kule mitandao. Na tunafahamu kwamba Diamond Platnumz baada ya Rita kipindi kile kuweza kutangaza kwamba aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na kitu ambacho kilifanya waweze kuachana ilikuwa ni kodi. Diamond Platnumz alipokuja kujibu akasema kwamba tayari mwanasheria wake anashughulika na kesi hiyo na atahusika, na vile ambavyo watu walimuona Miss Rita akiwa polisi, basi wakawa tayari wamesha connect dot kwamba tayari labda huenda Diamond Platnumz akawa amempeleka polisi. Lakini ukiachana na hiyo, unaweza pia ukajiuliza Rita anapata wapi hiyo nguvu ya kuweza kuandika vijembe vyote hivyo? Je, tayari wameshauriana na Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ameruhusu? Kwa sababu huwezi ukawa tayari umeachana na mtu alafu ukawa bado unaipata ile nguvu ya kuweza kumtukana mpenzi wa aliyekuwa mpenzi wako. Sijui kama unanielewa. Pia unaweza ukajaribu kuniambia kupitia comment, kupitia hapa hapa YouTube, ukadrop comment yako, ni nini unadhani kinaendelea. Je, wamesharudiana ama bado, ama tu anatumia kigezo hicho kwa ajili ya kuweza kumrusha roho? Unaweza pia ukadrop comment kupitia Instagram account yetu ya Wabobezi TV. Unaweza pia ukatufollow kama bado hujatufollow, subscribe if you are not subscribed, share, like, comment na mambo mengine yatakuwa fresh. Mimi naitwa Jan Viv, and this is Wabobezi TV.